Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kuu kwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa katika uwanja wa kisiasa, ni kuonyesha vile hali ilivyo. Sasa vile mnajua, naibu rais Profesa Kithure Kindiki na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua wamekuwa wakirushiana matusi ya kisiasa hapa na pale. Gachagua akimuita Kindiki Soprano na kusema yeye ni naibu rais Bonoko, huku naibu rais Profesa Kithure Kindiki akisema Gachagua ni Goliath na yeye hatoshi kitu haswa katika eneo la Mlima Kenya. Baada ya kurushiana vijembe vya kisiasa kwa muda mrefu na matusi, hatimaye Profesa Kithure Kindiki ameamua kujiuzulu kwa kumpokeza matusi Rigathi Gachagua, jambo ambalo limeweza kutuma ujumbe ambao naenda kuchanganua haswa kwa kanda hii, na hata Ruto hawezi kuamini kile ambacho Kindiki ameamua kukisema baada ya kusalimu amri. Naomba tumsikize Profesa Kithure Kindiki kwa sababu sauti yake itaunda msingi haswa kwa yale ambayo tunaenda kuzungumzia kwa kanda hii. Tusikize.
Mimi ni Mumeru kamili. Mimi kama mzee wa Njuri Ncheke najua lazima tuweke amani, tuweke uwiano, kwa sababu baada ya siasa bado tutabaki tukiwa jamii moja. Niseme nisiseme, mimi sina problem na ndugu zangu ambao ni viongozi. I have no problem. Mimi sina vita na viongozi wenzangu, kwa sababu mimi ni mzee wa area hii, mimi ni kiongozi, na kuna leo na kuna kesho, na hata baada ya uongozi tutabaki hapa tukiwa jamii moja. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo sina problem na viongozi, hata wale wananitukana mimi nimewasamehe. I have forgiven them unconditionally, kwa sababu mimi sitaki kukorofishana na ndugu zangu.
Sauti hiyo ni ya Profesa Kithure Kindiki. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa kwa heshima na taadhima. Unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tukaweze kusubscribe na uwashe kengele. Sasa Profesa Kithure Kindiki amesalimu amri na kujiuzuru kutoka kumtusi Rigathi Gachagua na viongozi wengine, yaani amejiondoa. Unaona, Rigathi Gachagua anapomtusi Rais William Ruto, Ruto anamjibu. Rigathi Gachagua wakati anamtusi Profesa Kithure Kindiki, yeye ameamua kusalimu amri. Amesema mimi ni kiongozi. Huyo ni Profesa Kithure Kindiki. Sasa nataka kuonyesha vile ameweza kujiuzulu kwa matusi. Mimi ni kiongozi, kuna leo na kuna kesho. Baada ya uongozi tunabaki jamii moja. Wale wa kunitusi na wasamehea. Sina vita na viongozi wenzangu. Tuweke amani, baada ya siasa sisi ni jamii moja. Now, I want to put Professor Kithure Kindiki's remarks into perspective so that we can understand what is really happening in his deputy president slot. Kwa nini Profesa Kithure Kindiki ameamua kusalimu amri na kutoa maneno ya aina hiyo? Number one, Kindiki ameona what we call political red line. Ameona mstari mwekundu haswa katika siasa. Kivipi? Yeye ni naibu rais wa sasa, na chama cha ODM ambacho kipo katika serikali jumuishi kimekuwa kikitoa vitisho kwamba wanahitaji nafasi ya pili kuwa mgombea mwenza ama ODM ikabidhiwe nafasi ya kuwa mgombea mwenza wa Ruto katika uchaguzi ujao wa 2027. Ikiwa Ruto atatii haya, yule ambaye atamtetea Profesa Kithure Kindiki baada ya kuwekwa nje sio mwingine ila tu ni Mlima Kenya. Ndio maana amerudi kwa Wakazi wa Mlima Kenya, huku akisema mimi ni kiongozi, kuna leo na kuna kesho. Anaelewa kifurushwa kutoka nafasi ambayo anashikilia, yule ambaye anaweza kumlinda na kumtetea sio mwingine ila tu ni jamii ya Mlima Kenya. Na sasa huenda vile anazungumza ameona hatari kubwa. Na hii inamaanisha wakati anasema tutaendelea leo kwa jamii moja na kesho kwa jamii moja, licha ya kutusiana hapa na pale kama jamii ya Mlima Kenya. Kumaanisha ikiwa Ruto atachukua maybe ama atachagua mgombea mwenza kutoka chama cha ODM amweke nje Professor Kithure Kindiki, expect, tarajia Kindiki kuungana na mrengo upinzani wa Rigathi Gachagua ili kumpiga vita Rais William Ruto katika uchaguzi ujao wa 2027. Namba 2, matamshi haya yanamaanisha nini? Rigathi Gachagua has overpowered Professor Kithure Kindiki politically. Yaani Gachagua amerusha vijembe, amerusha mashambulizi ya kisiasa kila wakati kwa Professor Kithure Kindiki na amemzidi nguvu za kisiasa. Sasa hivi Gachagua anasema amefungia kura zote zaidi ya milioni 4 za Mlima Kenya na ameweka ufunguo kwa mfuko. Profesa Kithure Kindiki amejaribu kila uwezalo kuhakikisha ya kwamba ameondoa Mlima Kenya kutoka kwa Rigathi Gachagua, lakini imeshindikana. Hivi majuzi kulikuwa na uchaguzi mdogo kule Mbeere North ama kaskazini, na baadaye tumeshuhudia mahakama ikisema ya kwamba lazima kura zirudiwe zile ambazo ziliweza kupigwa katika eneo lile la Mbeere North. Kumaanisha yule alikuwa wa pili ni wa kina muungano wa mrengo upinzani, na yule ambaye alishinda Leonard wa Muthende wa UDA aliweza kumshinda Newton Karish kura chini ya 500. Na sasa mahakama imesema huenda kuna ukora ambao ulifanywa, wakatoa agizo kwamba kura ziende kurudiwa kuhesabiwa. Kindiki ameona kuna hatari, Gachagua amemzidi nguvu za kisiasa haswa katika eneo la Mlima Kenya, ameamua kurudi nyumbani ili kushirikiana pamoja. Ikiwa watakubaliana, kuna uwezekano wa kufanya kazi pamoja katika uchaguzi ujao wa 2027. Namba 3 ya mwisho ambayo ni hatari. Mazungumzo ya Profesa Kindiki yanamaanisha nini? Wakati tunachanganua, huenda there is a hidden agenda behind his sentiments. Yaani kuna agenda fiche ambayo ipo. Huenda anataka kurudi kwa Gachagua na viongozi wa mrengo upinzani ili kuwaongelesha kichini chini, kuwapeleka kwa serikali ya Rais William Ruto. Sasa tunajiuliza, kuna uwezekano Rigathi Gachagua kurudi katika serikali ya Rais William Ruto? Hamna, kwa sababu vile anazungumza haiwezekani. Kwa hivyo Kindiki anaweza kujaribu, lakini haiwezi kuzaa matunda ya kisiasa. Lakini kulingana na wewe, matamshi haya yanamaanisha nini? Niandike katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Utapata nimefika kwa studio ili nikaweze kuonekana kwa picha. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.
Thank you for watching. Adios.